Kwanza ni namba nasaha wanaume. Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia sisi wanaume, sisi tunasimamia kina mama, arrijalu qawwamuna 'ala nisa. Masala talaka Mungu amempa wanaume, hajamkabidhia kina mama. Kwa nini Mungu amempa kina wanaume? Anajua wanaume wana busara, wana hikma, wao baba wa nyumba, yani wana akili mbali mbali, wametulia, hawana jazba, tofauti kina mama. Sasa na Mungu akupa risasi tatu uko pori, ambayo risasi tatu kama isha hii utamkutana na simba tena na maji. Sasa si kila mara kila naona sungura unapiga, hapana. Risasi tatu hii uko pori wewe, lazima usitoe, ni wakati ya hali ya juu kabisa ambaye huna jinsi. Qur'ani kuna sehemu Mungu amesema machini wake zenu, hakuna. Lakini Qur'ani kwa sehemu Mungu anasema oweni wake zenu, oa kina mama, oa wanaume, ipo. Nkihu ma taba lakum min nisa, amri ipo, lakini amri kuacha haipo. Qur'ani hajasema. Mungu kama anataka kutoa kuacha, anasema kama umemwacha, wameachana, hatoi amri. Fa in talaqtumuhunna, mbona kama umeachana nyewe, hakuna fataliquhunna habla iddatihinna, kama takumaacha aje katika ida yake, lakini hakuna aya inaanza maache mke wako kama hivi, hakuna. Maana Mungu talaka hapendi. Naam, kwa hadithi inna abghad alhalal inda Allah talaq, katika kitu halal ambaye Mungu anamchukia talaka. Hadithi hii ina gogoro, ulama wengi wanasema sio sahihi, wengine wanasema sahihi, lakini tuache hii hadithi ambayo ina gogoro. Iko aya inaweka wazi Allah hapendi talaka. Kwa Sura al-Baqara Allah anasema subhanahu wa ta'ala, walladhina yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, mwisho aya mwanzo sikumbuki hivi, lakini katikati aya anasema fa in fa'u fa inna Allah ghafurur rahim wa in azamu at-talaqa fa inna Allah sami'un alim. Walladhina yu'luna min nisaihim, mwanzo aya, walladhina yu'luna min nisaihim tarabbusu arba'ata ashhur. Mtu ameapa asilale naye mke wake tendo ndoa, ameapa yuluna min nisaihim arba'ata ashhur, baada ya mwezi 4 umeapa wewe mke wangu mimi silale na wewe kitandani, sio nahama nyumba, kitandani ndoa tendo ndoa hakuna tu. Mungu anasema baada ya mwezi 4 shapita, Mungu anaamba njia mbili huyu mtu, fa in fa'u, kama wamerudiana, umekuja sulh, umekubaliana, fa inna Allah ghafurur rahim, Mungu ni ghafurur rahim, naficha dhambi yenu na atakuwekeni huruma, atakuhurumieni yeye. Ya pili b, wa in azamu talaqa, kama weka azma ya kuachana baada ya mwezi 4, kuna solution, kuna sulh. Wa in azamu talaqa, hayasema ghafurur rahim, kasema samiun alim. Samiun alim maana Mungu kama wataachana, kuna muwafaka sulh, Mungu anasikia na anajua kila kitu. Maana yuko vitisho hapa, anasikia kila mtu amesababisha nyumba hii aboromoke, amesikia na anajua na anajua, maana yuko vitisho, sio ghafur rahim. Sasa talaka Mungu hapendi, isipokuwa kwamba hakuna jinsi, basi mmoja atafute njia yake. Sasa narudi hapa, wanaume kila mara mke wako talaka talaka, wewe sio mwanaume, na dosari kubwa sana. Na Qur'ani ameweka wazi tofauti baina mwanaume na dhakar, iko rajul na dhakar. Sasa wewe sio rajul, wewe dhakar. Dhakar nini? Jinsia. Dhakar maana yake mwanamke, yani kike na sio kiume, ita dhakar Kiarabu.
Kiume.
Lakini rajul, Qur'ani amemsifu sahaba, rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi wa minhum man qada ila akhiri. Rijal, mtu ambaye anafata maneno wa Allah, hapanic, ana hikma na busara hali juu. Sasa ukimbilia talaka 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 tu sio sahihi. Unakuja kwa talaka kwa jazba yako hii, unaacha mke wako, mtoto wako, unaharibu nyumba yako, baadaye utakuja kujuta.
Maana sisi hapo nyinyi unasumbua sisi. Shekhe, mimi nimekasirika, nimetoa talaka nifanyeje? Swali nauliza, kwa nini umetoa? Mke wako amekuudhi, mwache nyumbani, nenda sehemu. Usiongee naye, yuko njia yote ya kumpana. Sio ukimbie talaka. Mwanamke kazi yake talaka. Na Mtume anasema mwanamke kila kitu, nipe talaka yangu, nipe talaka yangu. Kina mama tabia yao, na hii mbaya vile vile. Mtume anasema mwanamke yote anaomba talaka kwa kitu ambaye haina msingi ya sharia, pepo kwake ni haramu. Sasa wanaume, Mtume anasema kitu tatu katika Uislamu, mazaha unafanya kwa maskhara ni kweli na ukweli wao ni kweli. Kitu tatu: kuoa, kuacha talaka na kuambia mke wako nimekurudia baada ya kumwacha. Hata kufanya mzaha automatic hii itakuwa inafanya kazi. Sasa mtu amefanya talaka al-muallaq, ambaye talaka sema
Ya kutundika.
kutundika. Ulama wengine anasema ni talaka kama mwanamke amemzuia kitu fulani, ametunduka talaka yake huyu, na mwanamke amefanya. Wako ulama wanasema, jumhur wanasema talaka hii ni talaka kabisa, lakini baadhi al-Hanabila, Sheikh Islam Ibn Taymiyyah na wengine wanasema hapana, tunaangalia nia yake. Ni kauli baadhi sahaba hii kauli hii, tunaangalia nia yake, alikuwa amesema hii kumtisha tu au alikuwa anakusudi nia yake talaka kabisa? Kama anakusudi talaka kabisa, naam, talaka. Kama anakusudia amtishe, anasema sio talaka tena, huyu afanye kafara, afunge siku 3 mfululizo au amlishe maskini 10. Lakini mke wako umemzuia kitu, bado wewe una wasiwasi, mke wangu hawezi, atafanya, atavunja ile, na yeye bado hajavunja talaka, bado
Naweza kufuta kauli yangu mpaka idondoke talaka.
huwezi kufuta. Huyu sio ni kalamu unaandika sehemu unafuta, ishatoka ishatoka, hiyo sasa ishatoka ishatoka, hairudi. Isipokuwa tu baadhi ya ulama wanasema nia yako kama ilikuwa talaka kabisa, itakuwa talaka. Kama wakati unasema hukusudi talaka, unakusudia kumtisha, sio talaka tena, itakuwa wewe kafara kwako. So watu wasichezee mambo ya talaka, ndugu zanguni vijana, tumieni jazba. Naam.